GFAYA, kipindi nyie mnatoka mlikuwa mna crew, si ndio?
Yeah, man. Yeah.
Crew yenu ilikuwa inaitwaje?
Mara kwanza kipindi cha mwanzo ilikuwa tunatumia Big Nation, baadaye kaja ikabadilika ikawa Mafayafaya.
Kipindi Mafayafaya inatoka ndio Jambo Squad nao walikuwa wa moto sana.
Yeah, man.
Haikuwahi kuwakwamisha, labda walikuwa wanawazidi nguvu au kwa namna fulani alikuwa wanawazidi kiuwezo au?
Hapana, haijawahi kutukwamisha kipindi chochote. Nafikiri upepo wao na upepo wetu ulikuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo hawajawahi kutukwamisha chochote, ila kuna namna wao wali drop fulani na sisi pia tukawa tume drop kwa sababu ya kuachia vijana wenzetu au machalii wanaokuja ili waweze kufanya vizuri, kwa sababu huwezi kung'ang'ana tu wewe kila siku kila siku, inabidi uachie wenzio na wenyewe wapate riski, au sio bana? Kama machalii wengine sitaki kuwataja, lakini wako watu kibao wanakuja hapa wanafanya vizuri. Kwa Jambo Squad hawajawahi kutukwamishaga, ila tulikuwa na ka competition fulani cha kuchangamsha game. Yeah.
Mlikuwa mna competition, sio beef.
Hapana, sisi hatukuwahi kuwa na beef na Jambo Squad kabisa. Hapana.
Kwenye kati ya makundi ambayo tumeyataja hapa ni mojawapo ni Jambo Squad.
Yeah, man.
Jambo Squad hawajawahi kuwaogopesha labda kipindi wao wana trend, maanake walisumbua sana. Hawajawahi kuwatisha kwamba nyie mnaweza mkaogopa kile wanachofanya nyie wao?
Jambo Squad haijawahi kutuogopeshaga, bali sisi naweza sema ndo tuliwahi kuwaogopesha, kwa sababu tulikuwa tukikutana kwenye show au kwenye tukio lolote, unaona machizi kama wana, unajua zile mafayafaya wapo, kuna namna hivyo, na sisi kuna kimuhemuhe fulani unaona Jambo Squad wapo, kwa kulikuwepo na hivyo. Ya, sisi hatujawahi kuogopa kwa sababu sisi tunajiweza, yani kuanzia kwenye kudansi, kwenye kuimba, performance, yani tunafanya kila kitu. Kwa hiyo labda wao wasije wakaona na wadisi, lakini kuna namna tu walikuwa wakisikia mafayafaya wapo wanashtuka.
Mafayafaya ina comprise nini huko ndani? Yaani ina marapa na nani na nani na nani?
Ukizungumzia Mafayafaya, tunamiliki Mafayafaya Record, tunamiliki Mafayafaya Artist, umeshaona, tunamiliki hao wasanii, nafikiri sijui nimetaja. In short ni Mafayafaya ni wajasiriamali, tunamiliki, yani kuna cooperation ya vitu vingi sana humo ndani. Shout out pia kwa Kiswahili TV.